Kwa majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mkurugenzi wa NYIHITA Sunflower na Nyihita Agro Consultants. NYIHITA Sunflower inapatikana kijiji cha Nyanchabakenye, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kwenye kiwanda cha NYIHITA Sunflower ikiwa ni sehemu ya kuwahabarisha lile ambalo linaendelea ndani ya wilaya ya Rorya. Wilaya ya Rorya mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 2025 tulizindua rasmi mpango wa kuendeleza kilimo biashara ndani ya wilaya yetu. Na kwa nini kilimo biashara ndani ya wilaya ya Rorya? Lengo kuu la kilimo biashara ni kutaka kuinua uchumi wa wananchi waishio Rorya na mkoa kwa ujumla. Na katika mpango huu wa kilimo biashara tumekuja na mazao sita. Na mazao sita haya hayakuja tu kwa sababu tumeamka tu asubuhi tukaanza sasa twende na haya mazao sita. Yamepitia mchakato. Yamekuja mapendekezo mengi ya mazao zaidi ya 20, lakini mwisho wa siku timu ya NYIHITA Sunflower na timu ya halmashauri ya wilaya ya Rorya kupitia wataalamu wake tukaketi, tukachambua na mwisho wa siku tukaja na mapendekezo ya mazao sita. Na mazao sita haya ambayo sasa ndiyo tunatembea nayo kwenye mpango huu wa kilimo biashara, zao la kwanza ni alizeti, zao la pili ni mbaazi, zao la tatu ni mahindi, zao la nne ni maharagwe, zao la tano ni ufuta na zao la sita ni dengu. Haya mazao tumefanya upembuzi yakinifu kwa maana ya aina ya udongo uliopo ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Unajua tuna mfinyanzi, tuna kichanga na tuna tifutifu. Lakini zaidi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya halmashauri zote za nchini hapa Tanzania ikiwemo wilaya yetu ya Rorya tumepewa vifaa vya kuweza kutusaidia kwenye utafiti wa aina ya udongo na virutubisho vilivyomo, ili tunapokwenda kwenye swala zima la kilimo cha mazao haya tuwe tunatambua aina ya udongo tulionayo na nutrients au virutubisho vilivyomo, muweze kushauri ni aina ipi ya mbolea iweze kutumika ili kuongeza hivyo virutubisho na kuweza sasa kulima kilimo chenye tija. Kwa hiyo katika mchanganuo huo wote tumekuja na haya mazao. Sasa ni nini tunahitaji jamii ya Rorya ifanye? Jamii ya Rorya tunaihamasisha sasa kupitia mpango wa kilimo biashara waone hii ni fursa ambayo inaweza kuwakomboa kiuchumi. Na kwa ujumla nipongeze mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, mara baada ya kuketi kwa pamoja, kwa maana ya NYIHITA Sunflower pamoja na wataalamu wa halmashauri, mkurugenzi alilipokea na akatupa nafasi ya kuendelea kulitafiti zaidi, na mwisho wa siku tukaandaa programu hii ya kuanza kuelimisha jamii yetu. Na jamii hii tumeelimisha katika mazingira ambayo watu wanaweza wakashangaa kwa nini mliamua kufanya hivi, lakini tuliona ni vyema tuwarithishe watoto wetu. Tumeanza kuelimisha wanarorya kupitia shule zetu za msingi. Kwa leo hivi tunavyozungumza, leo tarehe 6 mwezi wa 6 2025 tumefanikiwa kufikia shule takriban 96. Lakini katika shule hizi 96, shule za misingi ni 76 na shule za sekondari tumezifikia shule 20. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu tunaamini kwa namba ya wanafunzi tulioifikia tayari imepeleka habari kwa wazazi. Lakini leo tarehe 6 shule nyingi zimefungwa, na kama zimeahirisha masomo, tunahamia kwenye hatua nyingine. Tunaenda sasa kupita kijiji kwa kijiji, na wilaya ya Rorya au halmashauri ya wilaya ya Rorya ina takriban vijiji 87. Kwa hiyo katika hivi vijiji 87 tunahitaji kuwafikia wananchi wote ambao wanakaa kwenye hivyo vijiji ili tupeleke hii habari ya kilimo biashara.
Na modality ambayo tunaenda kuitumia ni kuhakikisha sasa kupitia wataalamu wetu na wale viongozi wa vijiji, mwenyekiti pamoja na mtendaji wa kijiji, watawahamasisha wananchi. Tutakuwa na mikutano ya pamoja kwa kushirikiana halmashauri ya wilaya ya Rorya, kwa maana ya kutoa wataalamu na NYIHITA Sunflower kutoa timu yake kwa ajili ya kwenda kuongea na hawa wananchi. Wilaya ya Rorya tutamfikia kila mwananchi. Lakini baada ya hatua hiyo ya kuwaona wananchi, bado tuna wataalamu wetu ambao ni afisa maendeleo wa kata, afisa kilimo wa kata na afisa mtendaji wa kata pamoja na vijiji. Wataanza kutambua wale wakulima ambao wako tayari kwa ajili ya kujihusisha na swala hili la kilimo biashara. Kwa hiyo kwa wataalamu hao ambao sasa wanaenda kufanya shughuli hiyo, tunaamini wao ndio watakao kuja na taarifa sahihi ya wakulima ambao wanapatikana kwenye maeneo yao. Na sisi lengo letu kuu sio kwenda na wakulima wote. Tunahitaji sample, wakulima wachache ambao watakuwa ni wa mfano. Kwa mfano, kata ya Kisumwa ikitoa wakulima 5 au 10 at the maximum, tunaamini hao wakulima sasa tunaenda kukaa nao kuwaelimisha zaidi, lakini kujua changamoto zao, ili kama kuna sehemu ambayo tunaweza kuwasaidia tuweze kuwasaidia ili walime kilimo chenye tija. Hawa wengine wakulima wadogo wadogo wataenda kujifunza kwa wale wakulima ambao tutakuwa tumewatengeneza, ikiwa wao sasa wataona mfano wa kile ambacho tumekifanya kwa hawa wakulima. Kwa hiyo ndugu wanahabari na wananchi wanaonitazama sasa, mimi niseme hii ni fursa ndani ya wilaya ya Rorya, lakini ni fursa kwa mkoa wetu wa Mara. Naomba hili walichukue na waone mkoa wa Mara sasa tumeamka kuhakikisha kwamba tunaenda kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa wananchi kwa ujumla. Rorya ni wilaya ambayo kwa ujumla inakabiliwa na changamoto nyingi, hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Sasa hivi tunaona kwenye ziwa, sasa ziwa halitoi mazao kama vile tulivyokuwa tunategemea zamani. Sasa katika hilo lazima tuje na mbadala. Lakini kuna wafugaji, si wote watakuwa wakulima. Tunatamani watu waingie kwenye kilimo. Na kilimo kimebeba sehemu kubwa ya kuihudumia jamii. Chakula tunatoa kwenye kilimo. Lakini hata mifugo sasa hivi ambayo inafugwa kitaalamu inategemea chakula kitoke kwenye kilimo. Mfano mimi hapa ni mkurugenzi wa kiwanda cha NYIHITA Sunflower. Kuna watu wanakuja kununua hapa mashudu kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Tayari tuone kwamba kumbe kilimo kinategemewa na binadamu na kinategemewa na wanyama. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Wanarorya, hii ni fursa kwa Wanamara, hii ni fursa kwa Watanzania. Kuna vijana wetu wamesoma, wamekaa nyumbani, hawana cha kufanya, wakisubiria waajiriwe. Sasa hii ni fursa tunaipeleka kwao. Tunawashauri vijana wasomi na wasiosoma waichukue hii fursa, wahakikishe kwamba sasa inawakomboa kiuchumi, badala ya kusubiria sasa waajiriwe, waweze kujiajiri kwenye swala zima la kilimo. NYIHITA Sunflower imekuja na alizeti ambayo hailiwi na ndege. Najua changamoto kubwa ilikuwa ni alizeti kushambuliwa na ndege. Sasa wakulima wengi walikuwa wakilalamika, tunalima lakini tunapata mazao kidogo kutokana kwamba ndege wanashambulia. Lakini sasa tumekuja na suluhisho la ndege. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wakulima walioko ndani ya wilaya ya Rorya na walioko nje ya wilaya ya Rorya, kwa maana ya mkoa kwa ujumla na mikoa jirani, kwamba suluhisho la ndege sasa ni kutumia mbegu ya alizeti inayoitwa safflower au kwa kitaalamu inaitwa Katams. Hii Katams inafanya vizuri na ni mbegu ambayo inavumilia ukame. Ukiangalia hali halisi ya mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha wakulima wengi kupata shida. Lakini sasa kwa kupitia mbegu hii ya safflower tunategemea kwamba wakulima watanufaika na mbegu hii, na mbegu hii inatoa mafuta mengi, lakini pia ni mbegu ya muda mfupi. Mbegu hii tangu umepanda inachukua siku 70 mpaka 80 kuwa imekomaa. Kwa hiyo takriban mwezi au miezi miwili na nusu unavuna. Hii ina faida kwa mkulima, ni zao ambalo linachukua muda mfupi. Kwa hiyo ni wahabarishe wana Rorya sasa, mkae mkao wa kula mpaka mwezi wa 9 tunapoingia kwenye msimu mdogo wa mvua za vuli, mbegu hizo zitakuwa zinapatikana hapa NYIHITA Sunflower kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wetu wanalima kilimo Chenye tija ambacho kinaweza kuwapa faida. Nitumie nafasi hii mimi kama Nyihita Wilfred Nyihita na mmiliki wa taasisi au mkurugenzi wa taasisi ya NYIHITA SUNFLOWER kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa kutoa wataalamu kuzunguka wilaya nzima kuhamasisha swala zima la kilimo biashara. Halikuwa jambo rahisi kufanya hivyo, maana yake na yeye amelipokea akaona thamani yake na akaamua kuruhusu wataalamu. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini kiupekee kabisa nimshukuru Dr. Haule, mkuu wetu wa wilaya ya Rorya, kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, ameruhusu na kutupa vibali kuzunguka kwenye shule hizo 96, na bado zoezi hili halijaisha, linaendelea. Hatujapata changamoto yoyote, kubugudhiwa wala kudharauliwa wala kuonekana tunachokifanya hakina maana. Na hata yeye amekuwa mstari wa mbele kwenye vikao vyake anavyovifanya kulisemea jambo hili. Kwa hiyo kiupekee kabisa nimpongeze kwa namna ambavyo ameonyesha ushirikiano wa dhati kwenye swala hili. Nakumbuka kwenye kikao kimoja aniambia, Nyihita, sasa na mimi nataka nionyeshe wakulima kwamba tunaweza kuvaa suti na tukatembea mashambani. Hizi suti si tu kwa wale ambao ni waajiriwa wa serikali au wale ambao wamejiweza. Kumbe mkulima anatakiwa kuvaa kama watu wengine wanavyovaa na wakapendeza. Kwa kweli ile kauli ilinitia moyo, na hasa tunapohamasisha kilimo biashara ni kumuonyesha mkulima sio yule anayeonekana anatembea na nguo zimelaruka. Huyo atakuwa ni mkulima ambaye hajafanikiwa kwenye kilimo. Lakini kwa mkulima yoyote aliyefanikiwa kwenye kilimo, maana yake hata uvaaji wake unabadilika. Hiyo ndio inaonyesha dhana halisi ya kukua kiuchumi. Lakini kiupekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika wanawake wanaweza. Wakati ambao rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, hasa kwenye kipindi kigumu, nafikiri Watanzania tulikuwa na taharuki na mawazo mengi, lakini ni rais mwanamke ambaye ameweza. Na ikumbuke kwamba kwa kipindi chake ndipo tunaona sasa vifaa vya kupima udongo kwenye halmashauri zote vinapatikana. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye nyanja ya kilimo. Kwa hiyo mimi kiupekee nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika amelifanya jambo la kilimo sasa liheshimike na ionekane kwamba kilimo kinaweza kuwakomboa Tanzania. Lakini si hilo tu, nimpongeze sasa hivi la kumshauri juu ya masuala mazima ya chakula na kilimo. Kwa hiyo hata hiki tunachokifanya halmashauri ya wilaya ya Rorya kinaendana na swala zima alilolianzisha la kushauriwa kwenye masuala mazima ya chakula na kilimo. Kwa hiyo nikushukuru sana Dr. Samia kwa kazi kubwa hii unayoendelea kuifanya. Nasi kama vijana wako, lakini nasi kama watendaji kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Rorya akishirikiana na wadau kama sisi, hili jambo tumeliona, tumelichukua na tunalifanyia kazi na litaleta matokeo ya kishindo.
Asante sana waandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Wema Galende ambaye ni kaimu afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Rorya. Katika mpango huu wa kilimo biashara ambao tumeuanzisha kwa pamoja kati ya NYIHITA SUNFLOWER na halmashauri ya wilaya ya Rorya, hasa kwa hili mbegu mpya ambayo tumeileta, tunaenda kuona mabadiliko makubwa, kwa sababu moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo kama maafisa wakati tunahamasisha ile alizeti nyingine ilikuwa ni kwamba wakulima wengi walikuwa wanalalamika kuhusu swala la ndege. Lakini kutokana na mbegu tuliyoletewa kwa sasa ambayo inaweza kuhimili au hailiwi na ndege, manake tutaenda kuona kwamba sasa wakulima wengi watakuwa na mwitikio mkubwa, na baada ya muda mfupi tutaenda kulipata zao la biashara halisi ndani ya wilaya ya Rorya ambayo ni Katams au safflower.
Kwa hiyo hayo ndio matarajio yetu kama idara, lakini pia kama halmashauri, tukiwa tunaendelea kupambana kulipata zao halisi la biashara ndani ya wilaya yetu. Kwa huu mpango ambao tumekuja nao kwa pamoja na NYIHITA Sunflower, tunaenda kuona kwamba Rorya inaenda kubadilika. Hasa baada ya kupata hili zao jipya kama nilivyokwisha kusema, lakini kwa uhamasishaji ambao tumefanya katika maeneo ambayo tumepita, tumeona mwitikio mkubwa wa walimu, lakini pia wananchi ambao wamepata habari hiyo kupitia wanafunzi. Kwa hiyo matarajio yetu kama idara, lakini pia matarajio yetu kama halmashauri, tutaenda kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo ndani ya miaka michache inayokuja. Changamoto iliyokuwepo hasa katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni cha kwanza tuseme hatukuwa na mbegu ambayo inaweza kuendana na matakwa ya wanarorya ambao wengi wanataka wafanye kazi, lakini pia wasiwe na muda mwingi wa kukaa shambani kulinda ndege. Kwa hiyo kwa mbegu tuliyopata ambayo hailiwi na ndege wala haiwezi kushambuliwa na wanyama ambao wanakula majani, itasaidia sana kuwafikia au kufikia malengo au matakwa ya wanarorya kwa ajili ya kufanya hicho kilimo. Lakini shida nyingine ilikuwa ni kwamba kama Rorya tulikuwa elimu hii ilikuwa haijatoka vizuri kwa wananchi, na hii ni kwa sababu pia zile bajeti zetu zinakuwa hazituruhusu mara nyingine kufanya kama tulichokifanya leo. Lakini kwa muunganiko huu wa halmashauri na mwekezaji, tunaamini tunaenda kuwafikia wananchi wengi zaidi, na hii itaenda kutusaidia sasa kwa wale ambao walikuwa hawajapata elimu hii, wataenda kupata elimu na sasa kilimo kitainuka ndani ya halmashauri yetu.
Na ni kwa majina naitwa Jonathan Phineas, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Rorya. Kabla sijaenda mbele, lazima kwanza kuna watu ni wa appreciate. Kwanza ni mshukuru mkurugenzi wa halmashauri kwa kuona hili la msingi na akatoa nguvu na utaalamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya kilimo biashara. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa DC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata kibali cha kuzunguka wilaya nzima hasa katika shule, na wakati ule ulikuwa ni wakati wa mitihani kwa ajili ya kutoa elimu. Mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya jamii, na kwa nini tunaingia kwenye swala zima la kuhamasisha kilimo biashara? Ninaamini ya kwamba jamii inahitaji maendeleo, na ili ipate maendeleo lazima iwe na fedha. Sasa kupitia kwa kilimo biashara, ninaamini kwamba watu wanaenda kutengeneza fedha. Fedha hizi watu wakizitengeneza, nitaona kwamba sasa mabadiliko yanatokea kwenye masuala mazima ya elimu bora. Watoto watafundishwa sasa, watasomeshwa katika shule ambazo wanapata elimu bora, wanapata mahitaji yao yote ya shule. Lakini natarajia kuona kwamba jamii inapata makazi bora. Kama tunavyofahamu mazingira ya Rorya, zipo jamii zetu nyingi ambazo bado makazi yao sio bora. Kwa hiyo wakijikita kwenye kilimo, wakazalisha kibiashara, naamini kwamba makazi watayaboresha, yatakuwa makazi bora. Lakini pia tunaamini katika maendeleo kwamba watu watapata usafiri wa uhakika. Kila mtu akipata fedha ana uhakika wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuna masuala ya mavazi, kuna masuala ya malazi, kuna masuala ya nyumba bora, kuna masuala ya miundombinu, kuna masuala ya huduma za jamii zitaboreka ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo kwa ujumla, fedha ndio injini ya maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kupitia kilimo biashara ambayo tumehubiri katika shule 96, basi naamini kwamba watu wakipokea na kuingiza kwenye utekelezaji na kuzalisha, basi tutaona mabadiliko chanya katika maendeleo. Hilo la kwanza kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kiwilaya ni tija kubwa sana. Kama mnavyofahamu, wilaya yetu kwa sasa sehemu kubwa ya mapato inategemea ziwa, lakini pia inategemea mifugo, ambayo kwa sasa pia kwa sababu ya mbanano hali sasa inaanza kubadilika. Kwa hiyo tunapokwenda kuingia kwenye kilimo, tuna imani kwamba halmashauri itatengeneza mapato. Kwa hiyo halmashauri ikishatengeneza mapato itakuwa na uwezo wa kuendelea kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo jamii itaendelea kupata maendeleo. Lakini nchi kwa ujumla tutapunguza tegemezi kwa baadhi ya mambo ambayo sasa hivi tunasubiri mpaka tufanyiwe na serikali kuu. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo sasa wa kujiendesha vizuri na mambo ya halmashauri yakaendelea. Kwa hiyo kwa programu hii Ambayo kimsingi pia tumshukuru NYIHITA kwamba naye amekubali kuchip in kwa ajili ya zao la alizeti, na kwa sababu yeye tayari kiwanda kipo, kwa tunaamini kwamba hakuna mkulima hata mmoja atakayepoteza chochote ambacho atawekeza kwenye kilimo, kwa sababu tayari atakuwa na uhakika wa soko ili aweze kutengeneza fedha. Jukumu la halmashauri ni kurudisha 10% ya mapato yake ya ndani kwa makundi matatu: kundi la vijana, kundi la wanawake, lakini pia kundi la watu wenye ulemavu. Na makundi tunayokopesha ni pamoja na makundi ya vijana na wanawake waliojikita kwenye kilimo. Kwa hiyo, na ndio sababu tunahimiza jambo hili kwa nguvu, ili kusudi watu waelewe. Wakishaelewa kama tatizo ni mtaji, basi tumewaelekeza kwamba waweze kutengeneza vikundi ili waweze kuja halmashauri kwa ajili ya kupewa mikopo ya 10% ya halmashauri ili waweze kupanua wigo wa kilimo na waweze kulima kwa tija zaidi.